Haya, asante sana. Nataka nimwite kaka yangu seneta maalum Mheshimiwa Chimera. Karibu Mheshimiwa Chimera.
Asante sana Mheshimiwa Rais na wananchi wa Kwale, hamjambo? Bwana asifiwe. Tumsifu Yesu Kristo. Ndugu zangu Waislamu, asalamu alaikum. Basi mimi naitwa Wakili Chimera, mimi nimeteuliwa kama seneta maalum na chama cha Mheshimiwa Rais cha UDA. Asante sana Mheshimiwa Rais kufika hapa siku ya leo. Sisi watu wa Kwale husema mgeni njoo, mwenyeji apone. Mimi nina imani ujio wako leo hii Mheshimiwa Rais, sisi watu wa Kwale tutapata kupona siku ya leo. Niruhusu kwa dakika 2 au 3 tu nizungumzie mambo matatu tu kidogo Mheshimiwa Rais. Jambo la kwanza Mheshimiwa Rais ni kuhusu fidia ya watu wetu wa Mkwakwani hapa kiwanja cha Airstrip Mheshimiwa Rais. Mheshimiwa Rais, hii jamii ya Mkwakwani imehangaika sana. Wamekwenda makotini, wamekwenda katika kamati za bunge nyingi, lakini hawajapata haki yao ya fidia Mheshimiwa Rais. Mimi mwenyewe ndiye wakili wao katika kesi ya kule mahakamani tunafanya nao Mheshimiwa Rais. Mimi nakuomba kupitia ofisi yako Mheshimiwa Rais, afisi yangu, afisi ya huyu rafiki yangu mbunge wa eneo hili na afisi ya gavana wetu Mama Fatuma Achani, tukae chini tutafute suluhu ya kudumu ndio ili hawa wazee wetu hapa Mkwakwani wapate haki yao ya fidia na turuhusu ule mradi wa kuendeleza ile airstrip yetu iendelee Mheshimiwa Rais. Jambo la pili Mheshimiwa Rais ni kuhusu kazi umenipatia. Mheshimiwa Rais, mimi nimekaa na hawa vijana wetu wa Kwale, kwanza hawa bodaboda Mheshimiwa Rais, na wamenieleza kwamba changamoto yao wao Mheshimiwa Rais ni kuhusu ule mfumo wa mkopo pikipiki zao Mheshimiwa Rais. Kijana anakopa pikipiki leo, analipa leo, anashindwa kulipa. Baadaye akidefault mwezi mmoja tu Mheshimiwa Rais, pikipiki anapokonywa. Naomba tufanye kazi pamoja. Mimi nifanye 50% na wewe ufanye 50% Mheshimiwa Rais. 50% yangu ni hivi Mheshimiwa Rais. Tumeketi na hawa vijana wa bodaboda na tumeunda sako yetu Mheshimiwa Rais. Naomba hii sako yetu tupate capital base hata kama ni shilingi milioni 5. Tuwekeze kwa ile sako yetu, tufanye ule mradi wa electric bikes. Ndio hii tabia ya kulalamishwa na watu ambao wanatukopesha pikipiki wanatusumbua iweze kuisha. Mheshimiwa Rais, wewe unajua ni mtu umejipanga. Nimefanya kazi naye kwa karibu, najua unajua kujipanga. Na mwenyewe umekaa kwa hiyo kiti unajua umejipanga leo hii. Sio lazima tufanye harambee Mheshimiwa Rais. Ukituachia milioni 5 hapa leo hii tutashukuru Mheshimiwa Rais, tupange huo mradi na tusukume vijana mbele. Asante sana Mheshimiwa Rais, Mungu akubariki. Shukran sana.
Haya, asante sana. Sasa nimwite mama wetu wa kaunti, mama wa nguvu, Mama Fatuma Masito, karibu.
Basi asante sana mbunge wa Msambweni, Mheshimiwa Rais, maspika walioko hapa, Madam Fatuma Achani, Her Excellency Governor wetu wa Kwale, wabunge wenzangu wa bunge la kitaifa na bunge la seneti, ndugu zangu wa Kwale, assalamu alaikum. Na wale wa Kristo, Bwana Yesu asifiwe. Mimi yangu ni kukushukuru Mheshimiwa Rais kwa ziara hii ya shukrani, kumshukuru Mwenyezi Mungu. Na hivi ndiyo mwanadamu inatakikana iwe. Mwenyezi Mungu akikupatia neema, basi mwambie Mwenyezi Mungu alhamdulillah, na yeye pia atakuwa ni mwingi wa kukuruzuku. Na pia nikushukuru Mheshimiwa Rais kwa kuweza kusimama na mama yetu Mama Fatuma Achani, gavana wetu. Tunajua sisi katika mila na desturi zetu za hapa Kwale, mwanamke hawezi kuwa kiongozi Mheshimiwa Rais. Nafikiri umeona wanaume watupu wamesimama kama wabunge hapa na mwanamke ni mimi peke yangu, na ni kwa sababu kiti hichi kilikuwa kinagombewa na wanawake watupu. Hali ya Kwale ni ngumu, dynamics za kisiasa za Kwale ni ngumu, lakini Mheshimiwa Rais ulisimama na Mama Fatuma Achani ukahakikisha amekuwa gavana wa Kwale mwanamke. Kwanza Muislamu, pili mwanamke wa Kwale. Mheshimiwa Rais, I salute you and I respect you for that Mheshimiwa Rais. Na Wakwale wote wanasema asante Mheshimiwa Rais. Na pia nikushukuru Waziri Mvurya, wewe ndiye ilikuwa chanzo cha Mama Achani kupata hii nafasi, kwa sababu ulimshika mkono ukajua mwanamke anaweza, ukamwezesha kuwa gavana wa Kwale. Leo hii wanawake tunajivunia, wanawake wa Kenya tunajivunia Gavana Mama Fatuma Achani kuwa gavana wa kike wa kaunti ya Kwale. Chengine Mheshimiwa Rais, hata kama wachungaji wetu wamesema Kwale iko na utajiri wa kutosha, lakini Mheshimiwa Rais, utalii umeshuka sana. Tunahitaji viwanda vya kutosha Mheshimiwa Rais Kwale hii. Na mimi najua mama yetu gavana ile kazi anayofanya.
Nimekuwa na yeye Madam Fatuma Achani kwa ofisi yake akikaribisha investors Kwale, lakini pia anahitaji msukumo zaidi. We need more investors in Kwale. Wamama wa Kwale wapate ajira, vijana wa Kwale wapate ajira. Na pia Mheshimiwa Rais, tunakushukuru kwa kutupatia appointment ya chairman wa port, lakini wakina mama mbona bado hujatupatia kitu, Mheshimiwa Rais? Tunaomba wakati umeketi tena tufikirie sana sisi kina mama, tuongeze appointments, na nawaona kina dada zangu wako hapa wanameremeta na nyuso za kumeremeta na wako tayari kufanya kazi. Mwanaisha ako pale na wengine. Mheshimiwa Rais, tunajua leo umekuja kwa siku ya shukrani. Sitaki niwe mrefu sana, na pia naona women reps wenzangu wako hapa. Mheshimiwa Rais, tuongeze ule mgao wa NGAAF. Mgao ni kidogo, wakina mama wanateseka nyanjani, na wakina mama wana matumaini wakienda kwa wanawake wenzao ndio watafaidika kuliko kwenda kwa wabunge wanaume. Tunaomba kwa unyenyekevu.